Bwana, duka linaitwa 65 Ice. Hilo duka linajihusisha na masuala ya accessories zote kama unavyoona, masaa, cheni kama hivi hivi, bracelet nini. Of course kwa Kariakoo hakuna ofisi kama hiyo. Ofisi ziko nyingi, lakini kwa Kariakoo of course ofisi ni moja tu, na ndio maana umeona imekuwa kiukubwa, mapokezi ni makubwa, tunashukuru sana. So hivyo. Yeah.
Kwa nini umeamua kuita Six Eyes? Na kuna kitu gani hapo?
Ni utofauti tu, ni utofauti. Sometimes unajua lazima uwe mbunifu kidogo, lazima uwe creative kwa sababu huwezi kufanya vitu kilevel za kawaida, lazima ufanye vitu kilevel tofauti kidogo. That's why umeona kwa Kariakoo of course sisi of course tangu Kariakoo ianze kuumbwa, naweza nikasema ndo mara ya kwanza. Of course hakuna mtu ambaye ashaye kufanya kitu kama hichi. Lakini kwa mtaani uko sawa, lakini kwa Kariakoo kama unavyoona uzinduzi umefanyika ni mkubwa, watu wengi washazoea tu, kwa sababu Kariakoo unajua ni very expensive area. Hata ukipata ofisi unajua makodi manini vitu vinakuwa vikubwa. Kwa hiyo still tumejaribu kujiongeza na magharama mengine, ni kwa sababu tu, kwa sababu siku hizi unajua biashara imekuwa sasa hivi of course iko sana kwenye mitandao ya kijamii. Biashara imekuwa kubwa siku hizi. Sometimes unaweza ukawapata wateja tu wa kawaida, lakini wateja wengine tunawapata kupitia online. So vitu kama hivyo, that's why tumefanya uzinduzi kama huo. So tumshukuru Mungu na kila kitu of course kitakuwa sawa. Yeah.
Ingia nayo kwenye mitandao na vitu vingine ni kwamba kutokana na post yako ambayo umeiposti, yani imechukua attention kubwa sana. Bwana, nataka uzungumzie ukaribu wako wewe na Hamisa uko vipi hasa?
Ukaribu wangu mimi na Hamisa. Du, brother, wewe wapi?
Watu wanazungumza kule, yani wewe na Hamisa yani tayari kila kitu.
Hamisa, da sijui semaje, lakini Hamisa ni mwanamke mzuri. Of course ni mwanamke mzuri na ni mwanamke mpambanaji sana. Of course kila mtu anajua, hata wewe ndugu mwandishi unajua. So kutamani ama kuwa na mtu kama yule, of course kila mtu anawish. Umeona, yani hakuna mtu ambaye asiotaka mwanamke mpambanaji bro, kwa sababu maisha kidogo yamekuwa tofauti kidogo sasa hivi. Kwa hiyo swala kusema uingie ingie tu kwenye maisha sio kweli, na ndio maana kuna vijana wengi mno, kuna dimu kubwa la vijana saizi, yani mtu sometimes kila mtu anawish kwamba da mimi nikiwa na demu basi au nikiwa na mwanamke fulani ana mipango, so unajua. So mtu kama Hamisa unaona ni mwanamke fulani anapambana, umeona bwana yuko mwenyewe, ni single mother yule. Ana hustle, unaona the way anavyopambania watu wake nini. Of course hata toka karibu unaona kabisa the way anavyopambana. Yani unaona kabisa anatoka hatua hii kwenda ni tofauti na wasichana wengine wote Tanzania. So kwa swala la Hamisa siwezi kuzungumza sana but nitalizungumza kwa
Kuna watu ambao wamesema kwamba inawezekana Hamisa amehusika kwa kiasi fulani, labda inawezekana katika ufunguzi wa hii duka letu, kwa maana hapa Kariakoo na nini, ni miongoni mwa watu ambao wamehusika, ama kuna story gani ambao, hebu waambie Watanzania wakae watoe yale maswali yao wako nayo.
Hamisa, sio nikwambieje, yule ni madam bro, lakini siwezi kuzungumza sana hilo swala. Of course mimi nadhani kwa leo tuzungumzie 65 Ice.
Ni mwanamke aina gani Hamisa?
Ni mwanamke of course, kwanza ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke mzuri, lakini of course she's educated bro. Unajua unapokuwa na mwanamke educated, lakini pia she's understanding, pia ni mtu ambaye anaelewa. So hata wewe ukitazama kila mtu anawish kuwa, yani sio tu Hamisa, hata wewe unatamani kuwa na mwanamke fulani mwenye vision kubwa maisha. Yani wewe unajaribu labda maybe kwamba tumefikia hapa kwenye maisha, mahusiano yetu labda yameendelea, afu then mbele unaona kabisa mwanamke anazidi kupambana. So hii ni ndoto ya kila kijana na ndoto ya kila Mtanzania of course kuwa na mwanamke ambaye anapambana. Ndio maana siku hizi utaona magenge mengi ya vijana wengi utakuta saizi yani kila mtu akili yake analala kwamba saizi bwana bora tunipata mwanamke si mwenye hela ili na nini. Ni kwa nini? Kwa sababu anaona kabisa mimi napambana, yani yale maisha yetu ya wazee zamani hakuna kwamba mimi niondoke mama nimwache nyumbani. So kila mtu anawishi kitu kama. Kwa hiyo Hamisa ukiangalia ni full package.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!